Tunakushukuru tena Bwana kwa sababu ya wema wako. Tunasema ni asante kwa sababu ya kutujalia neema ya ajabu. Tunapofungua maandiko matakatifu, Bwana, tunakualika katika kikao hiki kwa pamoja na kila mmoja wetu, ukilinda vyombo pamoja na watumishi wako, mapenzi yako yatimizwe katika Kristo, tunaomba tukiamini.
Amen.
Amen. Danieli 7 mstari wa 5, soma.
Na tazama mnyama mwingine wa pili kama dubu, naye aliinuliwa upande mmoja, na mifupa mitatu ya mbavu ilikuwamo kinywani mwake katika meno yake.
Ndio. Ndio. Sawa. Eh. Alafu
Wakamwambia mnyama huyo
mnyama huyo akaambiwa hivi, Eh.
hivi, inuka ule nyama tele.
Akaambiwa mnyama huyo inuka ule nyama tele. Mnyama huyo dubu analinganishwa na kifua cha fedha ambacho kilikuwa kinasimamia Wamedi na Waajemi ama Medes na Persians ambao walitawala baada ya ufalme wa Nebukadneza kuondoka, ufalme wa Babeli kuondoka, pakaingia ufalme wa Wamedi na Waajemi ambao ulikuwa unasimamiwa na dubu, mnyama dubu. Na ujue mnyama dubu ako na tabia tofauti na wanyama wengine, mtumishi.
Naam.
Mnyama dubu huwa asahau, hiyo ni kitu ya kwanza. Ya pili, mnyama dubu huwa na hasira kali sana, mnyama huyu dubu. Na mnyama huyu dubu huwa badiliki badiliki, mnyama huyu dubu. Ndio sababu Mungu akalinganisha ufalme wa Wamedi na Wajemi na mnyama dubu. Sikiliza mtumishi, ukikosea siku moja uchukue mtoto wa dubu na uende nao mpaka Western, hata kama itachukua miaka 5, atakutafuta akupate huko.
Naam.
Mnyama hatari dubu atakutafuta huko. Mnyama peke yake ambaye hata akiona tiger anasimama naye, haogopi kitu chochote mtumishi. Ni mnyama ambaye ni mkali, huwa asahau, huwa compromise. Ni mnyama ako hivyo, kwa sababu Mungu akamlinganisha na ufalme wa Medi na Wajemi, ndiposa mnyama huyo tawale ama ufalme huu utawale, mtumishi, ilibidi uweze kuangusha majimbo matatu ili upate kutawala.
Naam.
Ndio maana unaona iko na mifupa mitatu ambavyo katika kinywa chake. Jimbo la kwanza ni Babeli, ilibidi iangushe Babeli ndiposa ipate kutawala, mtumishi.
Naam.
Jimbo la pili ni Lydia, sio Libya, Lydia. Ilibidi iangushe Lydia ndio ipate kutawala. Na jimbo la tatu ni Misri, Egypt. Ilibidi iangushe Egypt ndio ipate kutawala. Mnyama huyu ama ufalme huu ukatawala.